Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni siku nyingine na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update tofauti tofauti ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana Zuchu bwana alitikisa mitandao ya kijamii, au sio?
Ya kabisa, yani jana baada ya posti fulani hivi ambao alipostiwa na bosi wake Diamond Platnumz, ya naona ile posti ileta gumzo mtandaoni.
Ileta gumzo bwana, watu wakavunja mpaka swaumu zao bwana, wakaharibiwa saumu eh?
Kabisa, kabisa.
Yule binti anaonekana kabadilika eh?
Kabadilika, naona kaanza kubadilishwa na bosi wake kabisa.
Kweli. Na unajua kuna kipindi ambapo Zuchu alikuwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram kule, alafu akaonekana anazungumza na bosi wake ambaye ni Diamond. Sasa Diamond kipindi ameingia live kuzungumza na Zuchu, alikuwa yuko kifua wazi eh? Sasa watu wakaanza kujiuliza, mbona Diamond anazungumza na mtoto wake kama anavyomuita kwamba yeye ni binti yake, au sio? Mbona anazungumza na binti yake akiwa kifua wazi? Nini ambacho anamaanisha?
Na unajua kabisa, unajua madada zetu huwa wanavutiwa sana au wanatamanishwa sana na mwanaume akikaa kifua wazi.
Nakubali, nakubali.
Ya, kuna masasa unaweza kuwa wewe unavua unahisi labda ni kawaida, lakini kumbe yule mwenzako unamuumiza kihisia.
Akaingia katika matamanio.
Akaingia kwenye matamanio, sema isee kifua cha mbona cha bosi ni kifua kimekaa fresh, umeona? Kama hivyo.
Sasa kitu kama hicho watu wengi waliweza kukizungumzia sana, na watu bwana ndo zikaanza hizi skendo za kimapenzi kwamba inawezekana wawili hawa wakawa na deti. Vile vile kuna kipindi ambapo Diamond alimchukua Zuchu na kumpeleka shopping. Ilikuwa ni bonge la shopping bwana. Shopping kali sana ilifanyikia pale Mlimani City. Zuchu akapelekwa kule na mabodyguard na nini, familia yote ikaenda kule, Mama Dangote, Uncle Shamte, Diamond mwenyewe, nilimwona pale Kenny, nikamwona pale Lukamba na watu wengine kadha wa kadha wakimsindikiza Zuchu kwenda kufanyiwa shopping.
Kufanya shopping.
Watu wakazua gumzo bwana, mbona Zuchu anaonekana kama yani ni mtu fulani hivi special sana, eh?
Special sana, ya of course anaanza kuonekana kama mtu special.
Kweli.
Sasa hii issue inazidi kutrend, watu wanaanza kuhoji kwa nini hivi, unajua wale wa mashakunaku wanaanza kwa nini inatokea hivi? Kwa sababu ukiangalia kama post ya jana ile picha kwenye ukiingia kwenye page ya Zuchu mwenyewe ya Instagram hajapost picha kama ile, umeona?
Kweli.
Lakini ile picha ile ilipostiwa kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz mwenyewe.
Ndo watu hapo ndo wakazua gumzo eh? Sasa inakuwaje sasa picha kama hizi?
Ya, wakaanza kufanya linki, wakaanza kuunganisha doti. Sasa kuna doti, kuna kipindi kifana walikuwa live Instagram wanaongea, alafu tena Diamond alikuwa amekaa kifua wazi, unaona? Alafu tena na hii issue hii tena ya leo kupostiwa, alafu amekaa hivyo. Umeona sasa?
Manake kipindi yupo location anapiga hizo picha, manake hata Chibu alikuwepo.
Huenda alikuwepo au hizo picha ya huenda, kwa sababu nahisi mpiga picha anaweza kuwa ni Lukamba mwenyewe, umeona?
Kwa manake walienda location wote nini ya bwana piga hili pose eh?
Au nitumie, au Hata kama Mondi hakuwepo basi alikuwepo Lukamba, akamwambia basi hizo picha ulizompiga nitumie mimi, maana yeye mwenyewe msika hajaposti picha ile, umeona?
Au vaa hizi nguo eh?
Lakini kapostiwa. Sasa watu maswali kabaki wanajiuliza, je, Diamond tena vipi na huyu binti imekuwaje?
Sasa unaambiwa za chini ya carpet bwana, wale watu inawezekana wana date bwana eh? Washakunaku washafanya mambo yao. Unajua vitu kama hivi vinapoonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na sasa hivi tunajua kabisa kwamba mitandao ina nguvu sana, ina nguvu sana, na watu wanapoanza kuongelea ongelea, unajua waga kuna mawili pale.
Sana, Wanasema kwamba
Either yes or not, eh? Lisemwalo lipo, kama lipo laja.
Inakuja, eh. Kwa hiyo sasa bana, kuna watu wengine wanasema kwamba sasa tutarajie mtoto wa tano kutoka kwa Zuu na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond atafikisha watoto watano maana yake, si ndivyo?
Unajua pale awali kipindi wameanza kuona kwamba hayo mambo yanakuwa yanafanyika ya Diamond kwa Bennett sana na ule binti, watu wakaanza kusema kwamba bwana Diamond ana date, bwana Diamond ana date na huyu jamaa, huyu binti, si ndivyo? Na baadaye wakaja wakasema bwana Zuchu bwana unaambiwa sasa hivi ana ujauzito. Jamani, haya mambo tena haya.
Bwana kasi sana.
Zuchu ana ujauzito lini? Unajua sometime kunaweza kukatokea na uvumi wa mambo, alafu kumbe ule uvumi bwana hauna chochote. Ni ukaribu tu ambao Diamond maybe kauweka kwa sababu tunaona sasa hivi kidogo anatumia nguvu kubwa sana. Ameacha hata kutoa miziki yake, ameamua kumsupport Zuchu, au sio?
Kumsupport yule
Ametumia nguvu, akili, pesa na kila kitu, yani kuhakikisha kwamba msanii yule anaenda. Sasa labda hiyo nguvu ndio inaleta effect kwa watu kwamba mbona huyu anaonekana hivi na hivi.
Kumjali sana, kwa sababu
Kumjali sana. Wambea wanasema bwana Zuchu.
Ana mimba sijui. Sasa jana ilipopostiwa ile picha, ndo maneno tuliwaambia, mkawa mnabisha, oneni sasa picha, Oneni hizo picha sasa.
Yeah. Unaona leo wameanza kuposti na picha za hivi, umeona? Umeona? Lakini wewe unavyoona hata kama ikitokea basi ikawa ni kweli Diamond akawa anamchukua msanii wake, kwanza yani kimadili ya kazi unaona hiyo issue ni ipo sawa?
Amna hiyo kitu kwa maadili ya kazi. Unajua wanasema kwenye kazi ukikaribisha mapenzi inakuwa ni kitu ya kazi inaharibika.
Ya kazi inaharibika.
Na Diamond waga ni mtu ambaye yuko very serious kwenye kazi.
Hivyo unahisi
Wanasema kwamba yani ukimchezea Diamond katika kazi, yani hicho ni kitu kingine, yani hata akaribishagi kabisa, yani muda wa mapenzi ni mapenzi, Na muda wa kazi ni kazi.
yeah. Nawaza kwa sababu Diamond alivyo strict sana kwenye issue zake za kazi, halafu tena leo hii unajua madada bana, mtu madada ukishamruhusu basi huyu ni mtu wangu. Unajua ufikia hatua kwanza mnalala mnafanyeje, anakuzoea na kuchukua mtu wa kawaida sana. Kwa hiyo kuna zile za lao tukamwambia fanya hivi, akakataa akakupinga.
Sana sana. Unaweza kumwambia bwana ni hivi na hivi na hivi, fanya hiki, we sitaki.
Unaona? Sasa sijajua Diamond
Manake kazi inakuwa inarudi nyuma vile,
kazi inarudi nyuma, kwa hiyo hauwezi mkaendelea. Kwa hiyo sasa sijaelewa kama Diamond kweli yuko serious na ile swala au tu ndo maneno tu ya watu yako za chini chini wanafuatilia chunguza,
Kweli? Hamna, yani mimi nahisi 100% Diamond na yule binti ni watu ambao wanafanya kazi, Wanafanya kazi kwa sababu tunaona hata heshima ambayo Diamond anampatia mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, unaona kabisa kwamba huyu yani ni zaidi ya heshima.
wanafanya kazi. Khadija Kopa. Kabisa.
Sasa mwanae hawezi kumfanyia hicho kitu. Japokuwa Diamond ni mtoto wa ni jamaa fulani wa watoto, Ya anapenda sana watoto na nini,
Anapenda sana mababies. Lakini sasa kwa wewe unavyomwona Zuchu vile anaweza kawa hata kama ikitokea basi kando kweli kwamba wambea wanavyoamua kuvujisha siri hizi za kwamba Diamond sasa atakuwa anamchukua Zuu alafu tutegemee kupata mtoto mwingine vitu kama hivyo. Wewe unavyomwona Zuu anaendana na Platnumz.
Binti yoyote aga anatengenezwa. Na unajua mimi siwezi kujaji sana kwamba wanaendana au hawaendani kwa sababu kwanza ni kitu ambacho ni skendo tu.
Ya kabisa.
Ni skendo tu, lakini wanasema hamna mwanamke yoyote ambaye ni mbaya.
Kabisa.
Kila mwanamke ni mzuri, au sio?
Ya.
Unamwona Zuchu kipindi anaingia kwenye game watu walikuwa wanasema bwana sijui yukoje kweli, lakini jana alipopost ile picha watu wakaanza mbona kama ni binti fulani hivi wa mambele, Kwa hiyo binti yoyote aga anatengenezwa.
Ni mzuri yani mtoto ya kabisa.
Unaona binti yoyote aga anatengenezwa, lakini hizo ni skendo tu ambazo zipo mitandaoni na zinavuma na ni kitu ambacho of course wanakiongelea sana watu, lakini hatuna uhakika sana kwamba tuwe tukasema kwamba eti hivi ni kweli Diamond anadate na yule binti, au sio?
Ya kweli. Kweli.
Ya, ijapokuwa ni maneno ambayo yanatajwa sana na watu wanasema kwamba
Mtandaoni kila ukifungua peji za watu za udaku watu wanaongelea kwamba Diamond sasa tayari tena pinzini na msanii wake, lakini kitu ambacho hakina uhakika, hakijabi confirmed, ya tuwezi kusema kwamba sasa yeye ndio hivyo kweli tumeconfirm yuko hivi na hivi na hivi, labda endapo mmoja wapo kati ya Zuu au Diamond mwenyewe akaongea kwamba ise kwa kweli mimi sasa hivi nipo na mtu huyu, unaona, japokuwa ni vigumu sana watu kama kuanza kujisema, hata kama kweli itakuwa ni hivyo, ya ndio hivyo yani.
Kweli kweli. Yani wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.